Katika kuimarisha sekta ya usafirishaji nchini, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 60 zitakazotumika kufanya ukarabati wa bandari za Ziwa Victoria na kuboresha miundombinu hiyo, ambapo uboreshaji huo unatarajia kuongeza pato la ukusanyaji wa mapato, kukuza sekta ya usafirishaji katika ukanda wa Ziwa Victoria. Hayo yamebainishwa na meneja wa bandari za Ziwa Victoria Ferdinand Nyandi, ambapo amesema ukarabati huo wa bandari ya Mwanza Kaskazini, bandari ya Kemondo pamoja na bandari za Bukoba pia utahusisha uboreshaji wa magati na kuongeza kina cha maji.
Kwa sasa bandari za Ziwa Victoria ziko kwenye mpango wa kuboresha miundombinu yake. Serikali imewekeza fedha takriban bilioni 60 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari za Mwanza Kaskazini ambapo tumesimama kwa sasa, lakini pia bandari ya Kemondo, lakini pia na bandari za Bukoba ambazo takriban zote kwa ujumla wake bajeti yake ni takriban bilioni 60. Tunatarajia baada ya maboresho haya kutakuwa na ongezeko kubwa kwanza la vyombo ambavyo vinakuja kwenye bandari zetu, lakini pia tunatarajia mizigo kutoka nchi mbalimbali kwa sababu bandari hizi kimkakati zinahudumia sana soko la Uganda, lakini pia zinahudumia soko la Kenya, lakini pia kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zinanufaika na uwepo wa bandari hizi, Rwanda, Burundi pamoja na sehemu ya Kongo. Kwa hiyo uboreshaji ambao serikali unaofanya kwa sasa tunatarajia utachochea zaidi ukuaji wa shehena kwenye maeneo haya na jamii nzima ya Ziwa Victoria itanufaika na hichi kinachoendelea kwenye maboresho haya. Lakini boresho kubwa kabisa ambalo linatarajiwa kwenye bandari hii, tunatarajia kujenga gati ya meli ama gati ya roro wanaita mizigo ya magurudumu, ambao tunajua kabisa kwamba kwa sasa hivi Marine Service inakamilisha mradi wake mkubwa wa ujenzi wa meli ambayo kimsingi ndio itatumia zaidi eneo hilo ambalo linajengwa kwa sasa. Muundombinu wa kuhudumia mizigo ya magurudumu pia inajengwa katika bandari za Bukoba lakini pia na Kemondo. Lakini maboresho mengine ambayo tunatarajia hapa, kwanza tutaboresha hizi gati zote, lakini pia tutaongeza kina ili meli mbalimbali zenye ukubwa tofauti tofauti ziweze kuhudumiwa kwenye bandari hizi. Lakini pia jengo letu la abiria kama mnavyoliona ni chakavu, lakini serikali ililiona hilo na imewekeza hela ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuboresha miundombinu yake, lakini pia kuongeza ukubwa kutokana na kwamba tunatarajia baada ya meli mpya ya Marine Service kuanza kazi kutakuwa na ongezeko kubwa sana la abiria.
Gabriel Maziku ni mmoja wa wahandisi wanaofanya shughuli ya ukarabati kwenye bandari ya Mwanza Kaskazini. Hapa anaeleza namna zoezi hilo lilivyosaidia kutoa ajira kwa vijana. Kuna odha Peter Mkwama anabainisha umuhimu wa utunzaji wa vyanzo vya maji.
Uboreshaji wa bandari kutokana na shughuli ambayo tunafanya ya ukarabati wa chombo kama hiki, kwamba kuna vijana ambao wamepata ajira tuseme. Bandari ikiboreshwa, manake kuna vyombo vingi zaidi vita, pengine hiki ni chelezo ambapo huwa vinajengwa vyombo vinakarabatiwa ambao vinapata hitilafu. Kwa hiyo pesa zitakuwa zinaingia kwenye mfuko wa serikali kwa kutumia chelezo hichi.
Majukumu makubwa ya Lake Victoria Basin Commission ni kuhakikisha kwamba hakuna pollution zinaingia humu, kuhakikisha kwamba maji na vyanzo vyote vya maji vinavyoleta kwenye ziwa Victoria vinaendelea kuleta maji, yani vyanzo vyake vyote vya maji vinakuwa salama. Kwa hiyo ina wajibu, ina mandate ya kuhakikisha kwamba kuna utunzaji sahihi wa mazingira kwa vizazi vya leo na vijavyo na vitakavyokuja hata milele, kwamba ziwa Victoria linabaki kuwa salama kwa matumizi ya sisi binadamu na viumbe vilivyomo humo.
Kutoka hapa bandari ya Mwanza Kaskazini iliyopo jijini Mwanza, ambapo ukarabati unaendelea ili kuboresha miundombinu na kuhakikisha kwamba swala zima la usafirishaji na upokeaji wa mizigo katika bandari hii linaimarika. Mimi naitwa Abel Michael, Wasafi News.